Watu wa Nyamagana, nimekuambia mliposaini mkataba kwamba mtaletewa fedha, ukasema ilikuwa bilioni 20, lakini ninafahamu kwamba kutokana na changamoto za huu mradi nyinyi watu wa Nyamagana mmeongeza fedha zaidi ambazo hazikuwa kwenye mkataba na Wizara ya Fedha, ndio jambo linalochelewesha mradi kufanya nini? Kukamilika. Shilingi ngapi imeongezeka?
Bilioni 20 na point, labda mheshimiwa, hiyo point sijaisahau, lakini naomba itokana na mkataba wa kiasi hicho. Kwa sasa nimepita miaka 2.
Sasa miaka miwili hujui mradi wako mpaka aje mkurugenzi. Ule mkurugenzi mwenyewe ni kaimu, na yeye atasema mpaka aje mkurugenzi. Sasa hakuna taasisi inajiendesha namna hiyo. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu wananchi wa jiji hili la Nyamagana kuhakikisheni kwamba pindi fedha hizo itakapolipwa, mimi mkuu wa mkoa na watendaji wangu tutashinda hapa kuhakikisha 6% zilizobaki za mradi zinakamilika na wakina mama, vijana, wakina baba wapate fursa ya kufanya biashara. Mradi huu ukikamilika, zaidi ya wafanyabiashara 1400 watapata fursa ya kufanya biashara ndani ya eneo hili. Tumeelezwa kwenye taarifa kutakuwa na maduka zaidi ya 456, vibanda vya wafanyabiashara mboga mboga, nafaka, vibanda vya nafaka zaidi ya 356, lakini mboga mboga zaidi ya 300, lakini iko eneo lililotengwa kwa ajili ya mamalishe. Maeneo hayo yote nimeyapitia, nimeyaona. Wananchi wa Mwanza, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wa machinga, mama ntilie, haja yao ni kuona soko hili linakamilika na wanapata fursa ya kufanya biashara ndani ya soko hili. Kwa hiyo leo nimekuja kuhakikishieni ujio wangu na uwepo wangu ndani ya mkoa wa Mwanza, miongoni mwa majukumu nitakayoyasimamia kwa nguvu zangu zote, jukumu la kwanza ilikuwa ni kupandisha timu ya pamba ya Mwanza, jukumu ambalo tumelimaliza. Jukumu la pili ambalo nimejipa ni kusimamia soko la mjini kati liweze kufunguliwa kwa wakati na wananchi wa mjini kati, Nyamagana na wa jiji la Mwanza waweze kunufaika nalo. Nilijipa muda wa kuelewa nini ambacho kinaendelea hapa. Ndio maana hata wataalamu hao wanaponisomea taarifa wanaamini labda sina uelewa wa kutosha, lakini huwezi kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kama huna uwezo na uelewa wa kutosha. Wale wataalamu ninawataka viongozi wanapokuja mtoe taarifa sahihi ili tuweze kupata majibu na tuweze kupata namna ya kumaliza miradi ya namna hii. Huwezi kuniambia huko ndani ya idara miaka miwili halafu uelewe kinachoendelea. Huo ni ubabaishaji, na serikali haiko tayari kufanya kazi na wababaishaji, kwa sababu hawa ndio kikwazo cha maendeleo. Kwa hiyo katibu tawala na wenzio mjipange vizuri, haya mambo hayatoweza kuvumiliwa, siku nyingine sitaweza kukubali. Kwa hiyo mradi huu ambao Nyamagana waliingia mkataba na wenzetu wa Benki Kuu au Wizara ya Fedha, na watoaji wa hiyo fedha ni Benki Kuu, ulikuwa ni mkataba wa shilingi bilioni 20. Lakini wakati mkandarasi Mohamed Judas anaendelea kutekeleza mkataba huu na zaidi ya shilingi bilioni 18 zikiwa zimelipwa na fedha ambazo zimeahidiwa kwa mujibu wa mkataba baina ya wenzetu wa Nyamagana na Wizara ya Fedha zilikuwa zimeshatolewa kama mkataba unavyosema, lakini ikajionyesha kwamba bado changamoto zilizopo ni nyingi. Ujenzi umefikia 94%, fedha kwa mujibu wa mkataba Wizara ya Fedha imeshakwisha kutoa, lakini bado kulikuwa na mahitaji mengine muhimu na ni lazima yaendelee kutekelezwa. Kwa hiyo wenzetu hawa wakawa na upungufu wa fedha Shilingi bilioni 3 ili kumaliza mradi huu. Kwamba mkandarasi anatudai sasa certificate zenye thamani ya shilingi bilioni 2.3. Kwa hiyo watendaji wa halmashauri ya jiji ya Nyamagana na katibu tawala wa mkoa niliwatuma waende Dodoma wakakae na Wizara ya Fedha tuwashawishi, na tumetengeneza mradi kuishawishi Wizara ya Fedha ikubali kutoa fedha shilingi bilioni 2.3 ili mkandarasi alipwe, ili kazi ziendelee. Na hapa ninayo furaha kusema jana kikao kimemalizika na Wizara ya Fedha imekubali kutoa fedha shilingi bilioni 2.3 ili ujenzi uendelee. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu wananchi wa jiji hili la Nyamagana kuhakikishieni kwamba pindi fedha hizo itakapolipwa, mimi mkuu wa mkoa na watendaji wangu tutashinda hapa kuhakikisha 6% zilizobaki za mradi zinakamilika na wakina mama, vijana, wakina